Kuna namna wanawake sasa hivi mmeamka sana, yaani wanawake kuna namna mnapambana zaidi hata kuwazidi hata wanaume, yaani wanawake mmekuwa watafutaji kuwazidi hata wanaume.
Mhm. Mm. Mm.
Nini siri iko hapo? Kwa nini mmeamka kiasi hiki na mnapambana sana kiasi hiki? Mnatafuta nini au changamoto ni nini?
Naweza nikasema kwamba kwanza ukisoma hata Biblia haijasema mwanamke ajibweteke, haijasema mwanamke asubiri kuletewa.
Mm, mm,
Ukisoma kitabu cha Mithali utakutana na mwanamke ambavyo Biblia inamuelezea kwa ukubwa.
mm, mm,
Sawa? Kwa hiyo mwanamke aliletwa duniani kwa kusudi la kupambana, lakini pia mwanamke ni msaidizi wa mwanaume.
mm, mm,
Sawa? Msaidizi, unawezaje kukaa bosi wako anafanya kazi? Inabidi umsaidie bosi wako, si ndio?
mm.
Ehe, kwa hiyo tunapambana, tuko kwenye utafutaji kwa sababu ya halisi kabisa, kwa mujibu wa Mungu. Mungu anatuelekeza tufanye kazi, lakini pili kwamba kuna pesa ambazo nyinyi mnatupa wanaume hazitoshelezi.
Sawa. Mm,
Unajua tunatofautiana kiuchumi. Kuna wengine ambao wana uchumi mkubwa, mke wake ana ile hela inamtosheleza, lakini tuna wengine uchumi wao ni mdogo.
mm,
Kwa hiyo utakaponipa ile fedha najikuta kwangu haitoshelezi.
mm,
Kwa hiyo unapokuwa haupo, mtu wa kwanza wa ndani ambaye huwa anafatwa kwenye masuala ya hela, watoto watakuja kwangu, sawa?
mm, mm,
Familia nzima walioko pale wakiwa na changamoto watakuja kwangu.
mm,
Sasa unakuta ulinipa 20,000, ile 20,000 watoto shule na nini na kula na nini, unakuta hela haitoshi.
mm. Haikidhi.
Kwa hiyo inanisababisha sasa kufikiria nini kingine cha kufanya ili niongeze kipato.
Mm. Ili uweze kukidhi mahitaji ambayo unayo.
Ehe, nikidhi mahitaji, lakini pia usimfanye mwenza wako akapata yani yale maumivu kwamba yani analalamika kila siku sina hela.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni kwamba mnaogopa ile kuwa tegemezi sana.
Ehe, ukiwa tegemezi sana, maana yake wanaitwa goalkeeper. Ukiwa hivyo sana, kuna namna kikawaida ni haki yake kukupa, lakini wakati mwingine anaweza kutumia hiyo hiyo nafasi kama udhaifu, kwa sababu huna.
Mm. Kwa sababu unadepend kila kitu kwake.
Ehe, na ndio maana sasa inatubidi tuchangamke, tucheze vikoba, tufanye nini, maana ile hela ikija nikiunganisha na hii aliyonipa, anaona tu vitu vinaenda.
Mm. Kuna namna unafanya jambo.
Ehe, lakini pia kwamba ni lazima tupambane kwa sababu ya utandawazi unatufundisha. Dunia tulionayo imechangamka, inatufundisha.
Mm.
Kumekuwa na masomo mengi kwamba wanawake tuamke, tufanye kazi. Sasa unapata somo ambalo linakusaidia ili usimame, usonge mbele, uamke, upate cha kwako eh.
Mm.
Na ndio ile inakuja sasa, hata kama mwenza wako hayupo, majukumu ulishayazoea na kila kitu kiko sawa eh.
Mm. Mm. Unaweza kupambana. Kuna kale ka mentality kanasema kwamba inawezekana mnafanya hivyo kwa sababu hamtaki kutawaliwa, mnaogopa wanaume watawatawala. Mwingine anakwambia nikiwa na hela yangu sitaki mwanaume aniendeshe, kwa hiyo that's why napambana. Je, hii imekaaje?
Pesa haiwezi kumfanya mwanaume akutawale, otherwise ameamua yeye kukutawala.
Mm.
Pesa yani, akiamua kukutawala unaweza ukawa na pesa na ukatawaliwa, sawa.
Mm.
Ehe, unaweza ukawa na fedha na ukatawaliwa.
Kwa hiyo sio kigezo kwamba
Ehe, lakini pia mwanamke kuwa chini ya mwanaume ni sheria na ni agizo la kimungu.
na ni agizo la kimungu,
Kwa hiyo hata kama akiwa na mamilioni bado atakuwa chini ya mume wake.
sio bado natakiwa we. Mm.
Mimi naona tupo hapa kwa ajili ya kusaidia, kwa sababu familia ni ya kwetu sote, na mimi kama waziri wa ndani nina majukumu mengi kabisa ndani ya kufanya.
Mm.
Sio kabati limekaa vibaya ni muombe yeye pesa. Sijapata hela sijui ya kupaka chochote usoni ni muombe yeye. Siku hizi kuna masaluni tunaenda kutengeneza nyuso. Siku hizi kuna treatment za sura tunaenda kutengeneza.
Yeah.
Siku hizi nyumbani ukifika kwenye mji wa mtu unakuta panapendeza, kwa sababu mwanamke inabidi tupambane kukusaidia.
Mm. Mm, okay.
Ehe. Kwa hiyo ni ile tu hali ya kupafanya nyumbani kwetu pawe vizuri, lakini pia tusijutiane.
Mm. Kwa hiyo waendelee tu kupambana na wanawake.
Wanawake waendelee kupambana, na mimi ninawatia moyo, pambana kama inawezekana, usiku na mchana, we pambana, ila tu usivuke mipaka ya mumeo.
Mm.